Na Young Africa, Yanga hawana dogo. Kama kawaida yao, siku ya leo waliitisha presi kwa ajili ya kuongea na waandishi wa habari juu ya jambo lao jipya kuelekea siku ya wananchi. Karibu sana, mimi naitwa Mjumba Burudani na hii ni Kajenjere TV. Asante kwa ambao umeendelea kufuatilia Kajenjere TV na umekuwa ukifurahia burudani nyingi sana kutokea hapa. Naamini hii ni sehemu yako pekee na bomba ambayo kila siku nakupatia updates pamoja na burudani nyingi sana. Wana siku ya leo semaji mwenyewe El Bugatti Haji Sunday Manara alikuwa na wasanii wengi sana pale makao makuu ya Young Africa Jangwani, wakizungumzia namna ambavyo wamejiandaa kuelekea siku ya kilele cha mwananchi ambao ni Jumapili hii hapa tarehe 4 ya mwezi wa 8 ambayo inafanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa pale. Sasa miongoni mwa vitu vingi ambavyo alivyoongea pale Haji Manara, alizungumzia namna ambavyo wasanii watakao perform pale. Alimtaja Harmonize, Marioo atakuwepo, Christian Bella atakuwepo, lakini pia DJ mkubwa nchini hapa anamaanisha DJ Ally B, na yeye pia atakuwepo, amemtaja hapo. Kama ambavyo unaona aliwapa nafasi baadhi yao kuzungumza na kuongea pale kitu ambacho kitaenda kutokea siku hiyo ya tarehe 4 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, siku ya wananchi, Wananchi Day. Na Harmonize pia na yeye aliingia na wimbo wake mpya ambao kwa mara ya kwanza wimbo huo amesema atauachia hivi karibuni na ataenda kuperform kwenye siku ya kilele cha mwananchi siku ya tarehe 4 ya mwezi wa 8 2024. Kwa mara nyingine tena Harmonize anapata nafasi ya kuperform kwenye uwanja wa Mkapa kwenye siku ya wananchi baada ya ile aliyeperform siku moja akateleza fulani hivyo, watu wakaanza kumshambulia na vitu kama hivyo kwenye kamba. Je, kwa namna ambavyo Harmonize amekuwa akiingia kitofauti tofauti, sasa hivi ataingia na watu wangapi? Amesema kwamba jumla ya dancers ambao wanao mpaka sasa ambao wameshawaandaa ni 250 ambao wataperform kwenye stage na stage zitakuwa tatu kutokana na tofauti wa namna yake kama hivyo ambavyo amezungumzia hapo. Na wimbo wake mpya ambao hajataja utaitwaje, lakini amewataja wachezaji wengi sana wa Young Africa kwenye wimbo huo, Dickson Job, amemtaja Stephane Aziz Ki, Aucho, amemtaja pia pale Baleke, wachezaji wengi sana ambao kwa sasa wapo Young Africa nao amewataja, Dube amemtaja hapo. Ni matarajio yako, nafikiri utakuwa unatamani kuona tamasha hili litafana kwa namna gani. Pia Haji Manara alizungumzia namna ambavyo tiketi masuala sold out na vitu kama hivyo. Anazungumzia na kusema kwamba kwa wao hawana janja janja, kila kitu kipo sawa, tiketi zote ambazo zitanunuliwa na zitaisha, atatoa ufafanuzi kwamba zitaisha au vipi, kwa sababu wengine kwa mujibu wa Haji Manara kwamba wananunua tiketi nyingi, yani mtu mmoja, kwa maana kwamba mimi naweza nikanunua tiketi 200, mwingine anaweza akanunua tiketi 100, alafu akifika siku ya tukio wanagawana mlangoni pale. Ndio hayo Haji Manara aliyoyaongea, hii akiashiria kwamba anatupia dongo kule Msimbazi, ambao wao kwa mujibu wao wanasema kwamba tiketi zote ni sold out, kwamba zote zimenunuliwa, kwamba uwanja mpaka sasa ni full house. Wewe unafikiria nini? Unawaza nini kwa hichi ambacho ameongea Haji Sunday Manara? Unaweza kwa comment hapo chini ukaniambia comment yako yote ambacho nataka comment, andika hapo. Mimi ni mjumbe wa burudani D3 Dylan. Asante kwa kuendelea kufuatilia Kajenjere TV. Karibu.
Eti nimezimia Yanga hiyo unaifungaje?
We!
Afrika inafungwaje? Yanga hiyo unaifungaje? Yanga bingwa nafungwaje?
Ah!
Golini zinawasi kushoto kibabage kulia kalakwasi Baka kamanda Dickson Job kilaka wakandanda Aucho yo kaitupa kwa Pacome kaitaka tena.
We! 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 Aucho yo, Aucho
Wanangu chama huyo kaitupa kwa Nzengeli kaiomba tena.
Chama huyo, Chama huyo, kaitupa kwa Nzengeli kaiomba tena.
Azizi huyo kaisusa kwa Abuya kaitaka tena.
We! Azizi huyo, Azizi huyo, kaisusa kwa Abuya kaitaka tena.
Wanangu Dube huyo kaitupa kwa Baleke kaitaka tena.
We! Dube huyo, Dube huyo, kaitupa kwa Baleke kaitaka tena. Ah!
Yanga hii unaifungaje?
We! Brother.
Bombo clock.
Karibu, karibu ndugu yangu.
Thank you so much.
Babana, msanii la dunia, msanii wa dunia. Tushasikia nyimbo nyingi, lakini tunakwenda kumaliza shughuli.
Tunakwenda kumaliza shughuli. Nyimbo ya washabiki hii inaimbwa dakika zote na kuanzia leo ichezwe. Unacheza ngapi mzee? Yote full.
Saa 1 kamili jioni. Yeah, kutoka hapa tukati Ally B kidogo akatetea miruzi mingi.
Akatie miruzi yake. Yes.
Leo si King of Melody.
Unaweza hebu weka tu hii kwa sababu ni jimbo la kitaifa, hili ndio jimbo la nchi.
Hatari sana, tuachia kidogo pale itakuwa hatari. Yeah, muhimu.
Tunakwenda kufundisha namna gani ya kushangilia.
Na kutengeneza.
Ni anthem ya washabiki. Nataka kule jukwani, uwanja mzima nyimbo inaimbika, inachezeka bana. Congratulations brother.
Asante sana.
Nikukaribishe uongee na washabiki kupitia waandishi hawa, ueleze matarajio yao makubwa kwako. Wewe ni msanii mkubwa. Zungumza na Watanzania.
Asante sana msemaji kwa nafasi. First of all, tumeingia na vibe sana kwa sababu wiki ya mwananchi ndio hii around the corner tarehe 4. Nimesahau hata kuwasalimia. Bwana, ndugu zangu waandishi wa habari, salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumeingia na vibe sana. Tumeingia na vibe sana na
Lazima ni wasanii bwana.
msemaji pia naye kuna vibe sana. Kwa hiyo sawa kidogo. Sambamba na hilo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kutenga muda wenu kuja katika hili jambo kubwa la wananchi. Na mimi niwaambie tu ifike mahala tukubaliane kabisa. Tukubali tukatae kwamba hizi ndo Super Bowl zetu. Kwa msanii ukipata nafasi ya kuperform katika tamasha kama hili, sio tu show ambayo inabeba watu let's say 5,000. Ujue ukizungumzia Yanga Afrika unazungumzia ni niongeze sauti. Okay, I've been singing the whole night.